Katika dunia hii ya sasa ni dunia ambayo inaenda kidigitali. Dunia hii ya sasa huwezi kumwambia mtu akupe tu kitu hivyo hivyo bure. Hakuna cha bure siku hizi, hakuna cha bure. Na ndio maana kama ninaongea na wewe binti unayenisikiliza, mtu au mwanaume akaja kwako akakwambia kwamba eti ninakupa hela hii, ninakupa nguo hizi, ninakupa hiki, ninakupa hiki, ninakupa hivi. Kwa hiyo anakupatia vitu vingi sana, anakuambia wewe tu ni rafiki yangu. Lakini tambua kwamba hakuna cha bure, hakuna cha bure katika ulimwengu huu wa sasa. Dunia hii ni tofauti kabisa na zamani. Dunia hii ni tofauti kabisa. Yaani mtu asije akasema kwamba eti ninakupatia hiki kitu ni kwa bure tu, yaani sikudai kitu chochote, lakini tambua kwamba kuna kitu ambacho anakihitaji, kuna kitu tu anakihitaji. Labda pengine anataka kutengeneza urafiki na wewe, au kuna kitu amekiona wewe unacho ni kizuri, au pengine ametamani kitu fulani. Kwa hiyo asilimia kubwa kwa wewe binti unanisikiliza, kwa wewe mama unanisikiliza, una watoto wa kike. Watoto wa kike ni waanga sana kwenye hili suala. Ni watu ambao wanadanganywa sana kwa kupewa vitu, na yeye anaona kabisa kwa sababu nimepewa bure haina shida, kwa sababu nimepewa simu bure haina shida. Lakini tambua kwamba hakuna cha bure, hakuna cha bure. Hata kama alikuwa ni rafiki yako wa kiume, alikuwa ni mpenzi wako, anakupatia na wewe unaamini kabisa hapa sitaweza kulipa, lakini kuna siku tu, kuna siku ambayo itakugharimu, yani itakugharimu vitu vyote ambavyo amekupatia, lazima utaweza kugharamikia, lazima utaweza kugharamikia. Trust me, nakuambia ukweli kabisa, nakuambia ukweli, ukweli unaonekana kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kuwa makini, chunga sana mwili wako, chunga sana kupokea pokea vitu ovyo, chunga sana. Simaanishi kwamba usipokee, ila ninachomaanisha ni kwamba chunga sana, chunga sana. Sio kila mtu ambaye anakuja kwako anakupatia vitu basi unaamini kwamba huyu ni mzuri. Siku hizi hakuna cha bure, hakuna cha bure. Mwisho wa siku utajikuta unaharibikiwa. Binti mdogo umeharibikiwa tayari, tayari unakuwa umeshatoa thamani yako wewe kama mwanamke. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kupokea pokea vitu ovyo. Yaani wewe binti ni muhanga sana, kwa sababu ukiwa nyumbani unakutana na wanaume, ukiwa unaenda kanisani utakutana nao, ukiwa unapita upo barabarani sijui unaenda wapi unakutana nao. Watu wa namna hiyo, wadanganyifu wa namna hiyo wapo tu. Wengine wanakutamani tu, wengine ibilisi anawatumia ili kuweza kukuangusha wewe, kwa sababu anajua kabisa wewe una huduma fulani, wewe una nyota kubwa, na ndio maana anakuja kwa namna hiyo, anakuletea vitu, anakuambia wewe ni rafiki yangu, na wewe unaamini kabisa huyu ni rafiki yako, na anakuambia pokea tu, haina shida. Leo anakuletea hela, kesho anakuletea nguo, kesho kutwa anakuletea hiki, na wewe unapokea, unaamini kabisa haina shida, huyu ni rafiki. Na ndio maana kwa mabinti ambao ni wepesi wepesi, ambao wanapenda sana kuchukua hela kwa wanaume, mwisho wa siku mabinti hawa wanavyokuwa wanatambulika kwa hao wanaume, wanaume hawa wanaamua sasa kuitana na kwenda kumbaka huyo binti. Kwa mfano, nichukulie mfano, kuna huyo binti mmoja alikuwa mwanachuo. Binti huyo alikuwa ni binti ambaye ni mwepesi sana. Kila mwanaume aliyekuwa anakuja kwake alikuwa anamkubali, kila mwanaume aliyekuwa anakuja kwake alikuwa anamkubali, na mwisho wa siku alikuwa anapokea hela kwa kila mwanaume aliyekuwa anakuja kwake. Mwisho wa siku akawa amewakubalia wanaume 7. Alafu baada ya hapo sasa kila mwanaume amepokea hela yake. Alafu sasa baada ya hapo, kumbuka kwamba hakuna cha bure, hakuna cha bure. Sasa binti huyo, kila mwanaume ambaye alikuwa anakuja sasa baada ya kutoa hiyo hela kumpa, anakuja anamwambia, sasa naomba nipe changu, nipe changu. Mwanaume anasema nipe changu, tayari nimeshakupa hela, nipe changu. Anataka nini? Anataka mambo ya ngono. Sasa binti huyo akawa anakataa. Sasa hao vijana walikuwa wanafahamiana, walikuwa wanajuana. Aha, kumbe hata wewe ulienda pale. Hata mimi. Aha, kumbe hata wewe. Hata wewe ulienda. Hata mimi nilienda pale. Akakubali. Hata kwangu mimi alikubali. Aha.
Basi wakamfanyia njama huyo binti, wakaamua kumpanga kijana ambaye kwa sasa huyo binti anahusiana naye, yupo naye kwenye mahusiano. Wakampanga, wakamwambia kwamba mpigie simu huyo binti, mwambie ro baby, nimekumisi, yaani nakupenda sana, basi tupange siku ili twende guest fulani tukaenjoy maisha, lakini pia tutembee tembee nini. Basi huyo kijana ambaye alikuwa anahusiana na huyo binti ni kweli alikubali. Mwisho wa siku alipompigia simu akamwambia huyu dada, huyu dada akakubali, akasema sawa, haina shida, sawa sawa. Basi hiyo siku binti kajiandaa vizuri, akatoka pale, akatoka chuo akaenda huko gesti. Alipokuja kule gesti, alichokikuta ni kwamba wanaume wote wale 7 ambao alikula hela zake alikutana nao, lakini pia hawakufika kwa mara moja, alikuwa anakuja mmoja baada ya mwingine. Sasa huyo binti yupo gesti. Haya, akaingia mwanaume wa kwanza, kambaka, akaondoka, akaingia mwanaume wa pili, akaingia watatu, alivyotoka wa pili akaingia watatu, mpaka mwanaume wa 7. Mwisho wa siku huyu binti walivyomaliza kumbaka wakambeba, walivyombeba wakaenda kumtupa maeneo ya chuo ambacho alikuwa anasoma. Wakaenda kumtupa pale ili kusiwepo na ushahidi, lakini pia ili aweze kupata msaada, kwa sababu binti huyo alikuwa hajiwezi, alikuwa hajiwezi tena. Kwa hiyo sasa unajua kitu gani ambacho unaweza kujifunza hapa? Hakuna kitu cha bure. Wewe mwanamke, wewe binti, hakuna kitu cha bure. Kuwa makini sana. Hakuna cha bure, hakuna cha bure. Kuna mfumo ambao unaitwa mfumo Yakobo ambao unasema hakuna cha bure. Tunaona baada ya jamaa kurudi huko amechoka na kumwomba ndugu yake chakula, Yakobo hakukubali kirahisi kabisa. Alimwambia hakuna kitu cha bure. Alimwambia tubadilishane, kuna kitu wewe unacho na mimi nakihitaji hicho kitu. Ukinipatia hicho kitu nami nitakupatia chakula. Tunaona kwamba Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo huyo anasema hivi. Kumbe hakuna cha bure, hakuna cha bure. Kumbuka hawa walikuwa ndugu, tumbo moja. Lakini kwenye habari ya kudai tu vitu vidogo vidogo, mwisho wa siku walifika mpaka hapo, walifika mpaka hatua hii ya mwisho ya kuambiana kwamba niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Hawa ni ndugu. Kwa nini walifika huku kote? Alafu wewe leo hii unakutana na mtu humfahamu, alafu unajipeleka peleka. Ngoja nikwambie, hakuna cha bure. Tambua kwamba hakuna cha bure, hakuna cha bure. Hawa watu walichagua mfumo wa Yakobo. Wako makini sana, wanatumia akili nyingi kufanya mambo yao. Angalia hapa, Yakobo anatumia fursa ya udhaifu wa Esau kutaka kufaidi na kupata kitu bora zaidi. Nadhani utakuwa unajua nini kinachoendelea kwenye nchi nyingi kabisa za Kiafrika na Tanzania ikiwemo. Yanakuja mataifa yanayotumia mfumo wa Yakobo, wanatumia umaskini wa nchi yetu kuchukua vitu vyetu vya thamani kubwa. Si kwamba wanaiba, la hasha. Tunabadilishana kabisa, tena kisheria. Wanasema kama mnataka mkopo tunawapa, lakini lazima nanyi mtupatie twiga au madini. Kwa najua kabisa hapa watafaidi zaidi. Lakini pia tumesikia mambo yanaendelea kwenye baadhi ya nchi ya Afrika. Mfano, kuna habari kutoka Zambia zinaelezea kuwa taifa la China linakusudia kuchukua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda jijini Lusaka kutokana na nchi hiyo kushindwa kulipa madeni. Tayari mpaka sasa China imeshachukua shirika la umeme Zambia. Kwa hiyo sasa na shirika la habari Zambia. Hayo mambo hayo yote yanafanyika. Esau ni mfumo kabisa. Esau ni mfumo kabisa. Hii inamaanisha kuwa Zambia iliingia mkataba na China wa kupewa mkopo kwa makubaliano kuwa wakishindwa watatoa kiwanja chao. Zambia na nchi nyingi za Kiafrika zinaendesha maisha yao kwa mfumo wa Esau. Si Si bure Mungu alimwambia Rebeka, mataifa mawili yako tumboni mwako. Kama huoni thamani ya ulichonacho, wenzako wanakitamani sana, wenzako wanakipenda sana. Umeoa, umeolewa, lakini huyo unaishi naye unamuona yani unamuona tu kama jana, unamuona sijui unamuona kama dudu gani, lakini we jaribu kumwacha uone. Jaribu tu we umwache leo hii, amua umwache uone kama wenzako hawatafurahia. Wenzako watafurahia na kushangilia, jamani, mimi kitu hichi ambacho nilikuwa nakipenda sana kwa muda mrefu, leo hii kwa kweli nimebahatika. Sasa wewe leo hii unamdharau mwenzako, unamuona hafai, wewe muache uone, muache uone. Wapo wanaompenda kweli kweli, wapo wanaojua thamani yake. Wewe kwa leo hii hujui thamani yake, ila akipotea huyu mtu ndipo sasa utaanza kumkumbuka. Sasa usisubiri mpaka yaje majuto hadi sasa uje kusema ningejua, ningejua. Sasa kuwa makini sana kwenye maisha yako. Yakobo alipomwambia amuuzie haki ya mzaliwa wa kwanza, Esau hakuona thamani yoyote ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzaliwa wa kwanza? Si kweli kuwa unaweza kufa kwa kukosa chakula kwa siku moja tu. Si kweli kuwa unaweza kufa kwa kukosa chakula kwa siku moja tu. Esau alilikuza tatizo lake. Watu tunajua kuwa kwa kukosa chakula siku moja huwezi kufa. Watu wa aina ya Esau wanajua kukuza matatizo yao sana. Ukiwasikiliza unaweza kusema kuwa matatizo yao ni makubwa sana kushinda ya watu wengine wote. Wako tayari kuweka dhamana vitu vyao vya gharama kubwa kwa sababu ya tatizo dogo la siku moja. Wanajidharau hata wao wenyewe, hawajioni kuwa wao ni watu wa thamani yeyote. Angalia tena alivyosema, itanifaa nini haki hii ya uzaliwa wa kwanza? Watu wengi hawaoni thamani yao. Ni vizuri uweze kutambua kwamba mkataba wa makubaliano ni lazima kwenye kila jambo unalofanya. Usikubali tu kwamba labda mnafanya kazi na mtu fulani au pengine mnafanya mambo fulani fulani ambayo mnataka mfanye wote wawili watatu, alafu mkasema kwamba mnaaminiana ninyi wawili au watatu au wanne, mnaaminiana, au pengine kuna mmoja ambaye anawawekea hela na mnamwamini kwa asilimia kubwa. Hii haitawasaidia. Ni vizuri kuweza kuwa na mkataba wa makubaliano. Sasa kama tunaona kabisa kina Yakobo ni wajanja sana, wanatumia akili sana. Ukikutana nao kama utakuwa ni mtu wa kukuza matatizo yako, watakutumia vilivyo. Yaani watakutumia jinsi ambavyo wao wanavyotaka. Si kwamba ni matapeli, hapana, ni wajanja sana, ni wajanja. Sisi huku mtaani ndio tunapenda kusema kwamba watu hawa ni matapeli, lakini pia tunawaita watu hawa ni mabeberu. Kumbe wao wanatumia udhaifu wa akina Esau. Na kwa vile Mungu hawezi kukulazimisha, anakuacha hivyo hivyo. Yakobo hakukubali makubaliano ya mdomo tu. Alimwambia hivi, unipatie kwanza, naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Nadhani unaelewa nini maana ya kuapa. Huku ni kuingia mkataba wa mauziano. Yakobo akasema, hapana, ninyi akina Esau huwa mnabadilika badilika sana. Mkiwa kwenye matatizo mnakuwa wapole sana. Matatizo yenu yakiisha mnageuka. Mnafanya maamuzi kwa sababu ya njaa. Mkisha kushiba, mwisho wa siku mnabadilika sana. Lazima tuingie mkataba, mimi nakupa chakula.
Na wewe unanipatia haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Tubadilishane kwa namna hiyo, lakini pia tuandikishane, na mimi nitasaini sehemu yangu na wewe utasaini sehemu yako. Hata sasa hivi hayo mambo yapo, kwani wewe hujaona au kusikia? Watu wengi sana wameuza viwanja vyao wenyewe kabisa kwa sababu ya tatizo dogo kabisa, na baada ya muda wakaanza kuruka, wakaanza kuhangaika kuwa hawajauza, wakaanza kukugeuka, wanaenda mpaka kufungua kesi mahakamani. Kwa hiyo sasa ukiwasikiliza unaweza kudhania kuwa kweli kabisa ni walitapeliwa. Kwa mfano, Tanzania iliingia mikataba migumu sana na mataifa ya aina hii ya kina Yakobo kuchimba madini kwa miaka mingi sana, kwa wao kuipatia Tanzania chandarua au kuijengea barabara. Halafu anakuja kiongozi mwingine anasema hii hapana kabisa. Akitaka kuwafukuza wanafungua kesi kwenye mahakama za kimataifa na wanashinda kabisa hiyo kesi, maana wanayo mikataba halali kabisa mezani. Ndicho alichokuwa anamwambia Esau, nipatie kwanza kabla sijakupa chakula, piga saini hapa kwanza. Akina Esau wakiwa kwenye shida hawafikirii kabisa, yani hafikirii kama kuna kesho, hafikirii kama kuna baadaye. Bila kujali akapiga saini. Biblia inasema akawa amemuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Baada tu ya kukubali kusaini, Yakobo ndipo alipompatia Esau mkate na ile supu. Ukisoma mbele sura ambazo inafuata ya kitabu hicho cha Mwanzo, utaona kuwa Esau alikuja kumgeuka Yakobo na kutaka tena haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya! Ungekuwa wewe ungefanyaje? Alitaka baba yake ampatie baraka kama mzaliwa wa kwanza wakati alishauza. Usiuze haki yako ya mzaliwa wa kwanza kirahisi kabisa. Kwa nini uuze wakati hii ni zawadi kutoka kwa Mungu? Kwa nini uuze? Kila mtu ana haki yake katika ulimwengu huu, na kila mtu ameumbwa tofauti, na kila mtu ana huduma yake pekee. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanana naye. Hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Tatizo ni kuwa wengine wameamua na kuchagua kuuza uzaliwa wao wa kwanza. Hawajaona thamani ya uzaliwa wao wa kwanza. Wanakubali kuuza uzaliwa wao wa kwanza kirahisi kabisa. Biblia inasema hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Akaidharau. Kudharau ni kuto kuona thamani ya kile kitu ulichonacho. Vijana wengi wamedharau haki zao za uzaliwa wa kwanza kwa kubadilishana na vitu kama pesa, ada ya chuo, simu nzuri kama iPhone na kadhalika, chipsi kuku, kupewa ajira, nguo nzuri, huku ni kuuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Na wewe unakuwa ni mjinga, huku ni kuto kujua thamani ya maisha yako. Kama hutajua thamani yako, watu watakuchezea, lakini pia na utakuja kujuta baadaye. Bahati mbaya vijana wengi hawajui kuwa kama mwanaume au mwanamke anataka kulala naye, anachokitafuta ni kuondoa uthamani wake. Ukikubali tu anakuwa ameuza thamani yako. Yaani wewe ukiamua kumkubalia huyo mwanaume, umeuza thamani yako, kwa sababu atakutumia kadiri anavyotaka. Atakutumia kadiri anavyotaka. Biblia inasema Mithali sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 26 anasema, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa hiyo unaona hivyo jinsi ambavyo mambo mengi yanavyotendeka katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo kinachowindwa na adui ni kitu cha thamani kwenye maisha yako. Adui anawinda ili akunase, anajua wewe ni wa thamani sana. Tatizo anayewindwa anajipeleka mwenyewe, anafurahia na kujisikia kuwa nimepata, anaita starehe au kula bata.
Hajui kuwa anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Biblia inasema kuwa anachotafuta mwanamke ni kuinasa nafsi yake iliyo ya thamani sana. Adui akishaipata nafsi yako iliyo ya thamani kabisa, kurudi tena kwenye hali yako ya kwanza inakuwa ni kazi sana, kwa sababu utakuwa umeshapoteza thamani yako. Wengi mwisho wa siku wanajikuta sasa baada ya kukosa msaada, baada sasa ya kuumizwa kwenye hayo mambo, wanavyokosa msaada unashangaa mtu anajinyonga, mtu anaumia, anajinyonga. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa msaada baada ya kuumizwa, baada ya kupoteza thamani yake kwenye maisha yake. Ukienda kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa, ingawa yu hai. Ingawa u hai, lakini umefanyaje? Umekufa. Lakini ukienda kusoma Mwanzo 39:12 anasema huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akatoka nje. Akatoka nje. Sasa ni vizuri uweze kuijali thamani yako. Wewe ni wa thamani kwenye maisha yako. Adui alichokuwa anakitafuta kwa Yusufu ni kuiba uthamani wake. Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ya hapo. Alikuwa anaiwinda ainase nafsi yake iliyo ya thamani. Alishaona kabisa mwisho wa Yusufu utakuwa ni mzuri na ni mkubwa. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kutambua kwamba Yusufu angekubali tu kulala na yule mama, kwa kweli hatima yake ingeishia pale. Yusufu akakimbia akaiacha nguo yake mkononi mwa yule mama, akakimbia mbio kutoka nje. Ni tofauti kubwa sana na vijana wengi wa sasa. Vijana wa sasa wao wanakimbilia badala ya kukimbia. Wengi hawajui kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya kutimia kwa ndoto zao na uasherati. Wao wanadhani kwamba ni tendo la dakika 5 tu, hawajui kuwa kuna kitu cha thamani sana kinachofutwa hapo ndani ya dakika hizo 5 au 15. Kwa hiyo tambua kwamba uasherati au uzinzi unaweza kukuharibia kabisa ndoto zako ambazo umezipangia kwenye maisha yako. Mfano, kuna watu wengi wamepata mimba wakiwa bado wanafunzi, na ndio maana sasa imekuwa mwisho wa masomo yao. Wako mtaani na mwisho siku wanafanya biashara ndogo ndogo au hawafanyi chochote, au pengine kama kuolewa ameolewa ameachika, lakini pia ana watoto wengi ambao anaendelea kuwazaa bado yupo nyumbani. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ameshaiuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza, ameshaipoteza thamani yake. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutambua kwamba wewe ni wa thamani. Kila mtu aliyefika kwenye ulimwengu huu kuna namna ambayo Mungu amekuheshimisha, kuna kitu amekupatia. Sasa hiyo ndiyo thamani yako na hii ndiyo haki yako. Usikubali kuipoteza poteza kwa kuanguka anguka kwenye dhambi, kwa kuingia kwenye zinaa, uasherati, ulevi, kwa sababu ulevi kichocheo chake mwisho wa siku kinakufanya uingie kwenye uzinzi na uasherati na mambo mengine mengi ambayo unajikuta unafanya, sio kusema kwamba unapenda, ni kwa sababu tu ili uweze kuondoa mawazo. Labda umeachika na huyu, unatoka unaenda kutafuta upendo sehemu nyingine, na unaamini kwamba ukiwa na mahusiano mengi ndipo sasa unapendwa, kwamba huyu akikusaliti unaenda kutafuta upendo kwa mwingine, huyu akikukataa unaenda kutafuta upendo kwa mwingine, kumbe unakuwa umeshaiuza thamani yako. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini kwenye maisha yako ili usiweze kupoteza thamani yako kwa kujijali wewe mwenyewe na kujithamini.